Huwezi kusimama, simama.
In the name of Jesus. You who could not stand, stand.
Umepona kabisa, umepona kabisa.
You are healed completely. You are healed completely.
Anza kufanya ulichokuwa huwezi kufanya.
Begin to do what you are unable to do.
Inua miguu yako, tembea, njoo hapa.
Lift your hand, your legs. Walk. Come here.
Tembea, njoo hapa.
Walk and come.
Ulikuwa huwezi kusimama, ulikuwa huwezi kutembea, sasa unaweza kutembea.
You are unable to stand. You are unable to walk. Now you can walk.
Njoo hapa.
Come.
Usinisubiri nikuwekee mkono leo, sikuwekee mkono hapo.
Do not wait for me to come and lay hands on you. I'm not laying hands.
Tayari muujiza umetendeka.
Already a miracle have taken place.
Tembea, njoo hapo, usiogope.
Walk and come.
Apostle, kuna muujiza hapa.
Nini kimetokea?
Baba anasema alikuwa hawezi kutembea mwenyewe bila kushikiliwa, lakini sasa hivi baada ya maombi baba amenyanyuka anatembea mwenyewe.
Ndio, pigia Yesu makofi. Njoo hapa, njoo hapa, tembea, njoo kwangu hapa. Leo nakuwekea mkono ukiwa hapa, umeshapona.
Today I will lay a hand on you while you are here. You are healed.
Mkono wa Mungu umeshakuponya.
The hand of God have healed you.
Ona baba huyu anatembea. Nani alikuja naye huyu?
Amekuja na ndugu yake hapa.
Njoo. Unataka kutoa na Yesu amekuponya. Sasa nataka atoe na hela ya shukrani hapa hapa kwenye M-Pesa. Hapa wewe Yesu amekuponya. Ukitaka kutoa shukrani utatoa huko. Sema haleluya. Hey, baba, ulikuwa unamshikiliaje huyu? Ni nani yako?
Mume wangu.
Mshike ulivyokuwa unamshika vile vile. Usikosee. Nimekuja hivyo. Na wewe tembea vile ulikuwa unatembea. Usikosee. Hivyo. Hivyo.
Nimekuja hivi nahangaika hivi.
Ulikuwa huwezi.
Nitokea Geita.
Kutoka Geita. Yesu Kristo amekuponya. Na wewe umefurahi. Nani amemponya mmeo?
Yesu.
Tembea mama, usiogope.
Mtume, kuna muujiza hapa.
Nini imetokea?
Mama kwa muda wa miaka 3 alikuwa anasumbuliwa na nyonga na alikuwa anatembea kwa kutumia fimbo hii, lakini mara baada ya maombi unaona anatembea mwenyewe Mtume.
Nini kimetokea? Njoo, pigia Yesu makofi. Pale nyuma nini imetokea? Haleluya, haleluya.
Apostle, muujiza mwingine hapa.
Nini imetokea hapa?
Baba kwa muda wa miezi 2 alikuwa hawezi kutembea pasipo haya magongo.
Huyu baba miezi miwili.
Ndio mtume. Miezi 2 na ametoka Morogoro, alikuwa amelazwa hospitali hapa Dar es Salaam.
Ndio. Ndio.
Wamemtoa hospitali, wamemleta leo na sasa anatembea mtume.
Njoo, njoo, tembea. Ona, ona hapo. Hii ni miujiza na uponyaji.
These are miracles and healing.
Ni Yesu Kristo mponyaji.
Jesus Christ the healer.
Hautateseka tena.
You won't suffer anymore.
Glory to God. Umepona mwanaume. Njoo mama uliyekuja naye. Wewe ni nini brother? Umekuja na nani? Na bibi hapa. Brother, ulikuwa unashikiliwa, tembea sasa nifuate. Hey, ndio. Haleluya. Njoo. Umefurahi?
Sana.
Nani amekuponya?
Hai sana. Yesu Kristo.
Njoo tembea. Naomba kiti hapo, mpe kiti hapo. Unataka kutoa?
Shukrani kabisa.
Unataka kutoa na shukrani? Haya. Haya haya. Baba, umetoka Morogoro.
Morogoro nilikuwa nimelazwa Labinizia.
Ulilazwa. Uwe na amani.
Sasa nimetoka, nilikuwa natumia hizi.
Ulikuwa unatumia hizi? Tuonyeshe ulivyokuwa unatumia, tuonyeshe ulivyokuja. Fanya vile vile. Mama, mmekuja hivyo.
Tumekuja hivyo baba.
Wewe ni nani yake?
Mi
Ni mkeo. Haya, ulikuwa unatembea hivyo? Oho, sasa Yesu amekuponya.
Nashukuru sana.
Jesus mighty. Yesu Kristo amekuweka huru na goti lako limekuwa jipya. Nani mtenda miujiza?
Yes.
Yesu yuko hapa na utukufu wa Mungu uko hapa.
Jesus is here. And the glory of God is here.
Oh Jesus. Mama, mama amefurahi. Umefurahi sana.
Naitwa Mama Mwamposa mimi.
Unaitwa Mama Mwamposa?
Nyumbani naitwa Mama Mwamposa.
Wanakuita Mama Mwamposa kweli?
Kaki ya Mungu tena.
Hey, sasa
Natoka Morogoro. Ndio baba.
umepona. Yeye anaitwa Mama Mwamposa kule kwao. Inuka baba. Kijana mwinue.
Apostle, muujiza mwingine hapa.
Nini imetokea?
Mama kwa muda wa miaka 3 alikuwa anasumbuliwa na mguu mtume.
Aha.
Na leo amekuja na mabinti zake wakiwa wamemshikilia huku na huku.
Nini imetokea?
Lakini mara baada ya maombi anatembea mwenyewe Apostle.
Tembea. Njoo baba, tembea. Ya, huyu alikuwa magongo yako wapi huyu? Umeacha. Tembea nifuate, nifuate. Aya. Haleluya. Nani mtenda miujiza? Kaa pale mpaka upako mafuta.
Kwa sababu mimi nimeumwa sana.
Umeumwa sana.
Nililazwa Morogoro. Yaani dada yangu anajua sana hii madhabahu. Akaniunganisha kana napiga simu hapa kwenu, nimetumia mafuta na maji, pressure ilikuwa imepanda, vyote vikashuka.
Aha.
Nashukuru sana kwa mambo.
Pigia Yesu makofi. Na leo Yesu amekuponya miguu yako. Bibi, umepona. Tembea. Wanakuita kama Mwamposa. Njoo, njoo. Haya. Umepona. Nenda kile kiti pale mpaka pako mafuta kwenye mguu wako. Huyu amekuja ameshikiliwa na nani? Wako wapi waliomshikilia huyu? Hey, wewe uliyekuwa umelala, changamka, simama.
Apostle, muujiza hapa.
Ninakusubiri hapa. Tembea mwenyewe uje hapa. Nini imetokea?
Dada tangu jana ghafla tu aliacha kutembea kabisa mtume.
Lini?
Jana aliacha kutembea ghafla.
Amekujaje hapa?
Amekuja leo amebebwa na ndugu zake, na wanasema siku ya leo pia watu wa chooni walikuwa wanamsaidia kumbeba kumpeleka chooni.
Mlimbebaje nyinyi?
Alibebwa kwenye bajaji.
Na mmemshushaje kwenye bajaji?
Kwenye bajaji ndio.
Mmemshushaje kwenye bajaji?
Wakina kaka wamemshusha kwenye bajaji ndio akamweka hapo, yeye walimbeba.
Walimbeba. Nini imetokea sasa?
Sasa hivi baada ya maombi dada anatembea mtume.
Njoo, tembea mwenyewe. Naomba waliombeba waje hapa. Wote waliombeba. Wakina kaka kimbia hapa mliombeba. Utukufu kwa nani? Njoo, njoo hapa. Mlikuwa nyinyi wenyewe mliombeba? Hawa chooni.
Beba. Na dada mwingine yuko hapa alitusaidia pia kumbeba.
Okay. Njoo. Njoo. Njoo mliombeba mko wapi? Tuonyeshe mlimbebaje.
Tulimbeba, mwingine anashika miguuni, mwingine anashika huku, ndio tunambeba tunampeleka chooni.
Mama yake alishika wapi?
Nashika miguuni.
Mimi nimshika juu.
Wewe shika ulivyoshika, wewe ulishika wapi?
Mimi nimeshika miguuni.
Shika basi. Mmembeba hivi.
Na alikuwa analia sana, hawezi kutembea.
Mmetoka wapi? Na alikuwa analia.
Sana na maumivu makali sana.
Alikuwa anasikia nini? Ulikuwa unasikia nini?
Maumivu makali sana.
Sasa hivi shusha.
Sina maumivu.
Nani amekuponya?
Bwana Yesu.
Jesus. Utukufu wa nani? Na wewe mwingine ulikuwa unasikia maumivu sio kwenye mwili, kiuchumi. Sasa hauna maumivu tena.
Others you were in pain economical. Right now, no more pain.
Hauna maumivu tena kiuchumi.
No more pain economically.
Binti simama. Oho, niangalie hapo, tembea. Nifuate. Haleluya. Wewe mama
Siamini mwanangu anatembea.
alikuwa hatembei. Uamini.
Anatembea.
Umefurahi au unalia huzuni?
Nimefurahi mtume.
Furaha. Na umefurahi?
Nimefurahi sana.
Nani amekuponya?
Bwana Yesu.
Usimwache Yesu. Nenda kae pale pako mafuta. Na mama, unampenda Yesu?
Nampenda yeye.
Usimwache Yesu.
Amina.
Na wewe ulikuwa msindikiza?
Mimi nimekuja na mgonjwa wangu nikawa namtia imani.
Yuko wapi?
Yuko kule.
Na anapona.
Amina.
Nenda ukafanikiwe. Wewe umekuja na nani? Nani yako?
Mamangu.
Mama.
Mama.
Alikuwa hawezi kufanya nini?
Alikuwa hawezi kutembea.
Mlikuwa mnamshikiliaje?
Ndio.
Mshike basi alipokuwa mshika. Fanyeni vile vile msikosee. Bila hivyo alikuwa hawezi. Mwanamke, Yesu amekuponya. Naomba mafuta. Toke. Bibi amekujaje?
Nimekuja na watoto wangu.
Watoto wako? Ulikuwa unashindwa kufanya nini?
Nilikuwa siwezi kutembea.
Wako wapi waliokuleta?
Wale pale.
Waite.
Mama Tino. Mama Tino.
Haya, pale nini?
Apostle, muujiza huyu mama amekuja na mume wake hapa, anasema kwa wiki mbili alikuwa hawezi kutembea na alikuwa akitembea anatembea kwa anainama kwa wiki zote mbili.
Haya.
Lakini sasa hivi baada ya maombi mama amenyanyuka mwenyewe anatembea mtume.
Alikuwa anatembeaje?
Alikuwa anatembea kwa kuinama.
Tuonyeshe baba. Hivyo.
Na alikuwa anapenda kula mkaa sana. Kila usiku namwambia ndio mkaa.
Na alikuwa anakula mkaa tu. Mkaa. Sasa hivi tukikupa mkaa utakula? Eh?
Ah.
Unasikiaje?
Hamu ile yote imetoka.
Ile hamu imetoka. Na ulikuwa unainama.
Eh. Sasa hivi sina.
Ulikuwa unainamaje?
Alikuwa anatembea hivi, nikitembea dakika mbili nimechoka na pumzika na kaa chini.
Ukinyoka ulikuwa unasikia nini?
Sasa hivi moyo umeachia, moyo ulikuwa unaenda spidi sana.
Njoo. Njoo na mmeo. Huyu ni bibi yenu? Mama yenu? Mlikuwa mnamshikaje? Ulikuwa mganga mama? Ulikuwa unaagua?
Nilikuwa naagua.
Sasa umekujaje?
Sasa hao wamenileta sasa kule nyumbani. Nilikuwa nimeshindwa na kila siku nilikuwa naumwa.
Kila siku unafanya uganga na huku unaumwa.
Naumwa kichwa. Nikaamua kuacha. Sasa nilivyoacha ndo hali unaiona.
Umeacha. Hawa wameamua kuleta hapa leo. Ule uganga uko wapi sasa?
Uganga tuliuchoma baada ya kutoka kwenye kongamano la Dodoma. Wakati wa maombi ya siku ya Ijumaa alitokea panya mzima kwenye utosi wake.
Panya.
Baada ya kumwagia mafuta akafa pale pale na akaanza kuoza. Na jana
Mama, alitoka wapi panya?
Kichwa sikujua, yani kichwa nilikuwa nimefunga kitambaa.
Akatokea hapa. Nani alikuwepo?
mimi mwenyewe nilikuwepo kwenye utosi.
Unamuona anatoka.
Utosi ulikuwa unadunda kama mtoto mchanga.
Utosi ulikuwa unacheza kama mtoto Kwa muda wote.
Kama mtoto mchanga. Kwa muda wote.
Baada ya kutoka kwenye kongamano Dodoma, panya akatoka.
Alitokea pale pale kwenye kongamano.
Mbona hamkusema sasa?
Dani, siku iliyofuata ulikuwa una haraka na tulikuwa tumeshaandika shuhuda. Ukasema unawahi kuondoka kwa ajili ya ndege.
Okay.
Ndio maana tumefunga safari sasa ya kuja.
Panya alitokea pale kwenye kongamano kwenye utosi.
Pale pale kwenye kongamano. Mimi nilikuwa kwenye tenti la wachungaji kwa sababu ni mwinjilisti. Kwa sababu nimetoka pale nakuta wamemzingira. Watu wamemzingira kuangalia, wananiambia kuna mdudu ametoka hapa. Nikasema nipeni mimi nimwangalie. Kuja kuangalia nikamkuta panya. Nikasema naomba mafuta. Nilivyomwagia muda ule ule akaanza kuoza na kunuka.
Kaoza hapo hapo.
Hapa hapo tukampiga na picha.
Toka panya kwenye utosi.
Nilikuwa nimefunga kitambaa.
Ulifunga na kitambaa.
Sasa akatoka.
Baada yule panya kutoka utosi ukakaa vizuri. Ukaacha kucheza. Sometimes sasa panya labda ilitokea tu kokote. Ili ujue ni panya, utosi ulikuwa unacheza kama nini?
For you to know that it's a rat. A crown of the head was like as a baby.
Baada ya hicho kitu kutoka, utosi umerudi kama uko sawa.
After that her crown of the head is back as a normal.
Kila kitu chako kirudi kiwe sawa Jesus name.
Everything that is just to return back to its normal in the name of Jesus.
Hatutoki, hatutoki, hatutoki.
Haya, mtatoka tu.
Hatutoki. Hatutoki, Mwamposa, hatutoki, hatutoki.
Haya. Huyu panya alikuwa hivi. Ni mtu wenu.
Hatutoki.
Ni mtu wenu tangu lini?
Siku nyingi tu.
Mlikuwa mnafanya naye nini?
Tunafanya kazi ya kuagua.
Kuagua. Sasa huyu sasa ni mtu wa Yesu kuanzia sasa.
Hapana. Hapana.
Mnatoka.
Hapana.
Haya. Sasa huyu panya alipotoka utosi ukaacha kucheza.
Uliacha kucheza maana mapigo ya moyo alivyokuwa akienda na utosi hivyo hivyo na mgongo.
Tunataka tumwadhibu. Tunataka tumuue.
Funga kinywa. Jesus name. Mwinue. Huyu mama pia mwinue. Mama. Wewe tembea. Tembea usiogope. Tembea. Amekuja ameshikiliwa. Leta mafuta. Kuanzia leo kazi ya uganga imekufa na maisha yako yamefunguliwa. Na madhabahu za uganga zimeharibiwa.
Amina.
Jesus name.
Amina.
Amen. Kaa pale. Haya. Njoo. Njoo na wewe. Mama yako yuko wapi?
Pia anasumbuliwa na
Uwe na amani. Kaa pale. Sasa
Apostle, muujiza mwingine hapa.
nini imetokea?
Mama amekuja na mtoto wake, anasema tangu mwezi wa 11 alikuwa haoni kabisa mtume.
Haoni kabisa.
Haoni kabisa mtume.
Aha.
Lakini sasa hivi baada ya maombi mtoto anaona mtume.
Mwambie aniangalie, ananiona mimi?
Ndio.
Nafanya nini hapa?
Menyoosha mkono.
Alikuwa haoni kabisa mama.
Ndio.
Amekujaje leo?
Nimekuja naye nafanya kumshikilia.
Mshikilie ulivyokuwa unamshikilia.
Alafu ndo namshikilia tunatembea.
Alikuwa haoni kabisa.
Kuanzia mwezi wa 11 hata mtihani hajafanya.
Sasa nini kimetokea leo?
Baada ya maombi ameniita akaniambia, mama naona.
Pigia Yesu makofi mazuri. Nani mtenda miujiza? Sikiliza watu wa Mungu. Yesu Kristo yuko hapa.
Listen, people of God, Jesus Christ is here.
Utukufu wa Mungu uko hapa.
The glory of God is here.
Njoo binti, umefunguliwa. Kazi ya waliocheza na wewe imeharibiwa.
The work of those who played with you, they are destroyed, and they are also destroyed.
Na wao wameharibiwa. Mtoto analia, mama anaona.
The mother is crying that the child is seeing.
Alikuwa haoni.
She was unable to see.
Binti, niangalie hapo. Hii ngapi?
1, 2, 3, 4.
Ulikuwa huoni kabisa?
Ndio.
Nifuate mimi unione kama unaniona. Haleluya! Huyu anaona haoni. Joseph, mama, huyu ni binti yako?
Ni mwanangu.
Alianza ghafla haoni.
Alipata shida ya aleji ya dawa, aliungua mwezi mzima.
Akaacha kuona.
Akaacha kuona, machoni kote kulijaa vidonda, nikaandikiwa rufani mpeleke Muhimbili.
Leo amekuita ghafla akasemaje?
Akaniambia mama naona.
Utukufu apewe, utukufu
Apewe Bwana, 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 apewe Bwana.
Yesu, utukufu, haleluya, utukufu, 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 utukufu. Pigia Yesu makofi mazuri.
Kwa Yesu yote yanawezekana.